Ni swala ambalo linawezekana. Kwa habari ya Diamond kuambiwa kwamba sio ana show off, sio ana vitu gani, hivyo hizo ni propaganda tu za watu, lakini yule bwana alishajiwekea lengo. Kwa hiyo huwezi katisha ndoto za mtu. Mtu ashapanga malengo yake kwamba mimi mpaka ifikie hapo miaka 5 ijayo nitakuwa mtu fulani. Huwezi jua huyo mtu amejipanga pangaje hapo katikati.
Ili kuweza kufikia pale.
Huwezi jua mtu amejipanga pangaje hapo katikati ili kuweza kufikia pale. Kwa hiyo inawezekana. Mimi mwenyewe binafsi, mimi kama mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa machinga mkoa wa Kilimanjaro, mimi malengo yangu 2025 niingie bungeni. Niwakilishe wenzangu, niwakilishe wenzangu.
Bwana.
Kwa sababu mimi tayari ni kwamba nina ushawishi wa watu. Nimeshatengeneza malengo kwa jamii, watu wameshanikubali, makundi ambayo nayaongoza yameshanikubali, yameshanielewa, na serikali kwa ujumla ya mkoa inanitambua kwamba hapa kwenye huu mkoa kuna mtu fulani. Kwa hiyo mimi lengo langu nataka nifike pale kuendelea kuwasaidia hawa. Nikishafika kule bungeni nitatengeneza lengo lingine la baadaye kwamba baada ya ubunge ni nini kinafuata.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, nimelazimika kumtafuta mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya kumuuliza swali moja tu. Je, kauli ya Diamond Platnumz ambayo anadai ya kwamba anahitaji kuja kuwa tajiri namba moja duniani inawezekana? Nimelazimika kumtafuta mwenyekiti wa wafanyabiashara kwa sababu wao wanaweza wakatupa takwimu halisi kama inawezekana ama haiwezekani. Tunaye ndugu yetu. Habari yako ndugu yangu?
Bwana salama. Mimi bwana kwa jina kwanza naitwa Hassan Rajabu Kamote, ni makamu mwenyekiti wa umoja wa wafanyabiashara wadogo wadogo mkoa wa Kilimanjaro. Ndugu mtangazaji, swali lako hilo ulouliza kuhusiana na mtu fulani kuja kuwa tajiri namba moja duniani ni swala ambalo linawezekana. Kwa sababu katika utafutaji sisi wa maisha yetu wanasema hakuna aliyeumbiwa maskini. Wote tumeumbiwa kutafuta, kupambana, na asili ya mwanaume ni kupambana kama unavyojua. Kwa hiyo katika kutimiza malengo yako na ndoto lazima tuweke nia ya kile tunachokipambania. Je, tunapambania kitu gani? Kile unachokipambania je, kina maslahi gani? Kwa hiyo lazima tuangalie future ya kesho. Asilimia kubwa ya vijana wa leo ambao tunapambana na hawa wamachinga, si wafanyabiashara wadogo wadogo ambao tunawaongoza katika upambanaji wao, elimu kubwa ambao sisi tunawapatia ni elimu ya upambanaji. Kwamba pambana leo, kesho uwe mtu fulani. Kwa hiyo hamna mtu anapambana kwa lengo la kuwa mtu mdogo. Kila mtu anapambana leo ili kesho awe mtu fulani. Kwa hiyo hata mimi unavyozungumzia mimi kama mwenyekiti wao, mimi ni mpambanaji, lakini upambanaji wangu mimi nimejiwekea malengo kwamba ifikapo mwaka fulani, endapo Mwenyezi Mungu atanijali, ataniweka hai, niwe nimefikia level fulani. Siwezi nikasema level labda za mkoa kwamba niwe kama mfanyabiashara fulani mkoa, na mimi nataka niteke dunia, lakini naitekaje dunia? Katika upambanaji wetu sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, wafanyabiashara wakubwa, tunajaribu kutengeneza kila aina ya vyanzo vya mapato, kwamba ni biashara gani ambayo unaweza ukaifanya biashara hiyo ikakutoa, ni biashara gani ambayo unaifanya biashara hiyo ikadoda. Kwa hiyo mfanyabiashara ni mbunifu wa vyanzo vya mapato duniani, kwamba anatoka kwenye eneo hili anaenda kwenye eneo lingine. Lengo ni nini? Lengo ni kufanikiwa. Lengo ni kufanikiwa. Kwa hiyo mfanyabiashara mdogo au mfanyabiashara mkubwa ndio anayejua research ya biashara kwamba ni biashara ipi nikifanya inaweza ikanivusha. Kwa hiyo unapozungumzia habari ya mfanyabiashara na malengo, umezungumzia kitu husika kwamba mfanyabiashara huyu lengo lake ni kufanikiwa.
Kuna baadhi ya watu wanasema Diamond anajichanganya, hata kama ana marengo hawezi kumpita Elon Musk ambaye ana uchumi mkubwa kwa sasa.
Mimi hawa watu siungani nao kwa sababu kwenye swala la kupambana ni moja tu. Swala la kufika pale kileleni ni moja tu, ndugu mtangazaji. Yaani unapokuwa na swala moja tu kwamba mimi nataka nifike sehemu fulani kwa kumtanguliza Mungu mbele, ile sehemu unafika. Hayo ni majina tu. Yaani hao huko duniani unaowasikia sio Elon Musk, sio nani, hao ni majina tu. Kwenye swala la upambanaji unaweza ukashangaa kesho upo kwenye linki fulani. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda, kutokana na research zetu sisi za biashara ambazo tunafanya, lazima ufikie pale. Yaani ukishaweka malengo lazima ufike pale, hakuna mjadala.
Unajua baadhi ya watu wanaamini ya kwamba Diamond hawezi kufika kwa sababu labda ni mtu wa shofu tu mitandaoni na hana kitu. Unaamini una lipi la kuzungumza kwenye hilo?
Unajua watu kama hao wanazungumzia maisha ya mitandao. Mtu anaweza akawa na maisha ya mitandao, lakini nje ya mitandao ana maisha yake marefu tu. Kwa hiyo mimi na washauri wafanyabiashara wadogo wadogo na washauri wafanyabiashara wakubwa kwamba lengo la kufanikiwa bwana liko pale pale. Endapo umejiwekea malengo kwamba wewe unataka mwaka huu uwe nani, mwaka ujao uwe nani. Ukimtanguliza Mungu yote anawezekana. Kwa hiyo habari ya Diamond kuambiwa kwamba sio ana show off, sio ana vitu gani, hivyo hizo ni propaganda tu za watu, lakini yule bwana alishajiwekea lengo. Kwa hiyo huwezi katisha ndoto za mtu. Mtu ashapanga malengo yake kwamba mimi mpaka ifikie hapo miaka 5 ijayo nitakuwa mtu fulani. Huwezi jua huyo mtu amejipanga pangaje hapo katikati.
Ili kuweza kufikia pale.
Huwezi jua mtu amejipanga pangaje hapo katikati ili kuweza kufikia pale. Kwa hiyo inawezekana mimi mwenyewe binafsi, mimi kama mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa machinga mkoa wa Kilimanjaro, mimi malengo yangu 2025 niingie bungeni. Niwakilishe wenzangu, niwakilishe wenzangu.
Bwana
Kwa sababu mimi tayari ni kwamba nina ushawishi wa watu. Nimeshatengeneza malengo kwa jamii, watu wameshanikubali, makundi ambayo nayaongoza yameshanikubali, yameshanielewa, na serikali kwa ujumla ya mkoa inanitambua kwamba hapa kwenye huu mkoa kuna mtu fulani. Kwa hiyo mimi lengo langu nataka nifike pale kuendelea kuwasaidia hawa. Nikishafika kule bungeni nitatengeneza lengo lingine la baadaye kwamba baada ya ubunge ni nini kinafuata. Ni uwekezaji sasa kwenye masuala ya malengo mengine tofauti na haya ambayo ni wananchi. Kwamba baada ya mimi sasa kuwa mbunge, nishakuwa mbunge, nishakuwa mtu fulani, nikuja sasa kuwekeza, kuinvest sasa kwamba hapa na invest kitu gani? Lakini lengo la kwanza limeshatimia. Je, naenda kuinvest nini? Sasa leo hii naweza nikazungumzia swala hilo, labda huyu naye muongozo huku chini akasema hilo bwana, hilo sio lengo bwana, huyu mtu hawezi fika. Sasa hawezi fika.
kwa tunavyomuona bana, atoboi huyu.
Atoboi. Sasa wewe ndio unayesema kwamba mimi siwezi fika, lakini kwa mipango ya Mungu ambayo nimeiweka mimi, kumuomba Mwenyezi Mungu anijalie kwa kile kidogo ambacho mimi nakipata, kumuomba Mwenyezi Mungu anisaidie katika zile harakati ambazo nazifanya, nafika kule. Kwani aliyefika ni nani bwana? Aliyefika ni binadamu kama mimi. Kwa hata mimi nina uwezo wa kufika pale. Kikubwa ni kuto kukata tamaa. Vijana wengi, ndugu mtangazaji, vijana wengi hasa wa mjini hawa wanakatishana tamaa. Na hizi tamaa wanakatishana kwenye vijiwe. Unakuta kijana hana sources yoyote ile ya income. Anamwambia mwenzake, bwana wewe utafika wapi bwana? Mbona fulani hajafika? Mbona fulani hivi? Mbona fulani vile? Hapana. Vijana wengi sasa watoke kwenye vile vijiwe ambavyo vinakwamisha malengo. Vijiwe, sauti ya vijiwe, kuna vijiwe ambavyo vinabomoa, kuna vijiwe ambavyo vinajenga. Ndio maana ukaambiwa kwamba bwana, maneno ya kijiweni usiyafuatilie sana. Neno la kijiweni wewe nenda kasikilize, ukitoka pale toka na zako. Lakini ukasikilize ukabeba yale, ndugu yangu, kwa kweli umefeli ndugu mtangazaji.
Unakuwa umeisha.
Utakuwa umeisha. Yaani utakuwa hamna kitu kabisa. Hamna kitu kabisa.
Yaani kwa unachomaanisha ni kwamba sio tu nazungumza na mwenyekiti, nazungumza na mbunge pia mtarajiwa. Tukomae kwanza hapo.
Ya. Yaani sio kwamba unazungumza na mtu fulani labda mwenyekiti au makamu mwenyekiti, lakini unazungumza na mtu ambaye lengo lake ni kufika bungeni, kuwakilisha wale wanaowaongoza sasa. Yani tumewakemea huku, tumewapa elimu huku, sasa tunataka tuingie pale ili wajue kwamba hawa viongozi ambao wanatuongoza kweli wana nia kutuongoza na kweli walichokuwa wanakisimamia kipo. Kwa hiyo lazima tuisaidie serikali. Serikali bado inaendelea kuhitaji wasaidizi. Kwa hiyo lazima tuendelee kuisaidia serikali pale tunapoona pamelegalega. Kwa hiyo mimi binafsi, ndugu mtangazaji, mimi nikipewa ridhaa utaniona niko mjengoni pale nimetulia.
Nakubali.
Utaona niko mjengoni nimetulia.
Ungepata nafasi sasa ya kukaa kiti kimoja na Diamond ama kukutana naye uso kwa uso, kulingana na malengo ambayo anayo, ungekuwa na lipi la kumwambia?
Mimi bwana, ningepata nafasi ya kukaa na bwana Diamond, mimi cha kwanza ningemwambia wewe usisikie habari za mitandaoni. Hili neno wewe ulilitoa ukiwa mtandaoni, lakini usifuatilie zile comment sasa za mitandaoni. Kuna comment nyingine kule ni kichefuchefu, kuna comment nyingine kule ni za kichawi, ni za machawa. Mtu anakuambia bwana, huyu jamaa atafika wapi? Kwa hiyo unapotoa contact kule mtandaoni, Usifikirie kwamba wote watakao comment ni watu wenye vichwa timamu, wenye akili timamu. Yaani kuna mtu tu yani yupo tu kwa ajili ya kumchefua mtu fulani. Yani yupo tu kwa ajili ya kuvuruga lengo la mtu fulani. Kwa hiyo mimi nitamwambia ndugu yangu, we pambana. Hiki hiki ulichokisimamia leo, kaza buti, endelea nacho. Kesho kutwa watu watakuheshimu na utatoboa. Kwa hiyo mimi mtu ambaye ameweka lengo la kusema kwamba 2025 nataka nifanye kitu fulani, huyo mtu mimi namuheshimu sana na naendelea kumsupport.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.